Inakuwa inaanzishwa na wananchi. Lakini ipo changamoto moja kubwa ambayo tunakumbana nayo katika maeneo yale ni kuhusiana na halmashauri katika swala zima la ukaguzi wa yale majengo.
Leo tarehe 26 mwezi wa pili ya mwaka wa fedha wa 2022 akidi iliyopo inaelezea kikao chetu kuanza.
Na wakati mwingine inakuwa changamoto hasa pale tunapokuwa tunamhitaji injinia. Inakuwa ni changamoto sana injinia wa halmashauri kupatikana kwa ajili ya ukaguzi wa yale majengo.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi.
Na pale tunapokuwa tunaendelea bila injinia, maana yake wakati mwingine inakuwa ni mgogoro mkubwa, kwa sababu tunakuwa tunajenga majengo ambayo hayajakaguliwa. Mwisho wa siku inapokuja wanakuta tumemaliza, ndo ile inakutana na changamoto kwamba ukuta huu haujakaa sawa, mara chumba hiki kilitakiwa kikae hivi. Kwa hiyo wakati mwingine sisi viongozi wa kisiasa tunakuwa na wakati mgumu sana, lakini pia mkitegemea kwamba waheshimiwa madiwani, wananchi wanapoamua kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, kuna wakati wanakuwa na morali na kuna wakati hawana morali wa kufanya maendeleo. Kwa hiyo tuwaombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe kwenye meza yako tuhakikishe kwamba injinia au anatembelea, kama changamoto inakuwa ni bajeti, basi atengewe bajeti ambayo itakuwa inamsaidia kuzungukia miradi yote mpaka ile ambayo inasimamiwa na inaanzishwa na wananchi, kwa sababu imetokea changamoto kubwa sana katika maeneo yetu ambayo tunakuwa tunaanzisha shughuli alafu mwisho wa siku tunawasimamisha kwamba tusubiri injinia aje. Kwa hiyo injinia anapokuja wakati mwingine hata imepita miezi miwili, kwa hiyo unakuta tumewaondoa kwenye morali ya kuweza kufanya maendeleo yale ambayo walikuwa wameamua wenyewe. Lakini pia jambo la pili ambalo kwenye kata yangu ya Kisumwa ninayo zahanati ya kijiji cha Kisumwa ambayo sasa ni takribani miaka 12 wananchi walianzisha kujenga, wamejenga, nimewakuta wakiwa kwenye boma, tumepambana, tumepaua, juzi tumepiga blandering, lakini hadi leo kila mwaka napambana zahanati hii iingizwe kwenye bajeti, imekuwa ni changamoto. Inapokwenda inarudi kwamba bajeti imebana. Sasa ifikie mahala wakati mwingine tuwe tunaangalia zahanati ambazo zimeanza angalau zinapewa vipaumbele zaidi kwa upande mmoja au mwingine, ili tuweze kuwatia wananchi hawa moyo, kwa sababu unakuta wanajenga kuanzia chini hadi juu, unakuta bado hawapewi sapoti na serikali. Kwa hiyo nitegemee kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kiti chako wananchi wa Kisumwa wanaweza wakapoza kilio chao kwa namna moja ama nyingine, angalau zahanati hii ikaweza kusaidiwa fedha za serikali ili na wao angalau waweze kupata huduma za kiafya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa hayo machache.